Nataka kuzungumza kuhusu baraka na baraka zilizoko ama baraka ambazo zinaandamana baada ya kukubali mwito. Na kwanza tunastahili kujiuliza mwito ni nini, na baadaye tujiulize baraka hizi tunazozungumza ni za aina gani. Wakati mtu amekubali, kwa sababu kuna mwito wa aina nyingi, kuna aina nyingi za mwito. Kuna mtu ambaye ameitwa kuwa mama ama kuwa mke wa mtu, na anapokubali anatoka kwao, anaenda anaungana na yule ambaye amempenda. Huo ni mwito, kwa sababu atakapoenda pale anastahili kujipeana. Kwa hivyo mtu ambaye amepokea mwito ni mtu ambaye anajipeana. Bwana asifiwe. Mtu ambaye amepokea mwito ni mtu haishi maisha yake mwenyewe, anaongozwa na mtu mwingine. Are we together? Mimi nilipopokea mwito wa kuwa mchungaji, ninajisalimisha kila wakati kwake aliyeniita ili aweze kunijulisha ni nini hii ambayo aliniitia niifanye. Bwana asifiwe. Kuna mwito wa aina nyingi, sitaki kuzungumza yote. Kama mtu ameitika kuwa mwalimu wa Sunday school, kama vile tuna ndugu wetu Samina wale wengine ambao wanaofundisha watoto wetu, unaona kila wakati anapoingia, afadhali yeye akose ibada ya kwanza, lakini afike na aweze kufundisha watoto wetu. Praise the name of the Lord. Wengine wamejipeana kiasi ya kwamba hawataki kuacha watoto hawa, wanataka kukaa pamoja na wao. Huu ni mwito, na ukitaka kujua mtu ameitwa, kila wakati ako kwa laini yake, na kila wakati atafuta mambo ya kuendesha mwito huu wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kila mmoja wetu ameitwa, lakini vile ambavyo unavyojipeana kwa ule mwito ambao umeitwa kwake, ndivyo itakayoelezea. It will determine the kind of blessings that you receive. Praise the name of the Lord. Can I repeat again? Mtu ambaye ameitwa na amekubali mwito, huyu mtu anaweza kaa kwa mwito huu na akose kupata baraka ambazo zinaandamana na mwito huu, na sana sana tunapoongea mwito walio katika ufalme huu. Praise the name of the Lord. Unaweza sumbuka na miaka mingi. And Mungu kuna wakati alipoita wanafunzi wa Israeli na akawatoa katika nchi ya utumwa. Walipoingia toka katika nchi ya utumwa, wakaenda wakapiga kambi mahali, wakakaa sana mpaka Musa akaambiwa na Mungu, watu hawa sikuwaita wakae hapa, niliwaita waende nchi ya Kanaani. Akawaambia kwa haraka sana, bomoeni hema hizi. Praise the name of the Lord. Mwito, kuna mambo mengi umebeba. Na katika mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Genesis chapter number 1, chapter number 12 I mean, and verses number 1, tunaona Mungu mwenyewe akimwambia huyu mtu aliyeitwa Abraham, kabla hajaitwa Abrahamu, nitakwambia baraka nyingi zinazofuata baada ya kukubali mwito. Na baada ya somo hili tutajipima, mimi nitajipima, nijiulize kuna kasoro katika kukubali mwito wangu. Ni kwa sababu unaweza kubali mwito lakini unakubali shingo upande. Praise the name of the Lord. Utaenda, lakini utakapofika njiani utachoka. Na ndio tunaona Wakristo wengi wamechoka njiani, ingawa Na imani, lakini wamechoka njiani. Na mtu akichoka njiani, nini unatafuta? Unatafuta ya kujisaidia nayo. Praise the name of the Lord. Lakini msaada wetu wa wale ambao tumeitika katika mwito huu, msaada wetu wa safari hii watoka katika Bwana. Praise the name of the Lord. Na katika mwito huu twaona Mungu akizungumza na huyu Abrahamu, anamwambia, leave your country, your people and your father's household and go to the land I will show you. This is not a simple statement. Hii sio mwito rahisi wa kukubali. Si ni kweli, watu wa Mungu? Huu sio mwito rahisi, kwa sababu mwenye kukuita anakuambia acha nchi yako, acha baba yako na watu wa nyumba yako, acha watu ambao ni wa karibu na wewe, marafiki, watu ambao umelelewa na wao, uwaache na alafu ufunge safari na uenende katika nchi nitakayokuonyesha. Mtu anaweza wacha watu wao, unaweza acha baba yako, lakini huwezi enda blindly kule ambao haujui kule unaenda. Ni kweli, itakuwa gumu, lakini Abrahamu aliambiwa enda, na utakapofanya hivyo, go to the land I will show you. So the destiny of this man ilikuwa mkononi mwa Bwana. Kwa hivyo lazima angetembea, na akifika mahali anakumbusha mwenye kumuita, nimefika. Akimwambia hujafika, anasonga na safari. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata sisi vile tumeitika mwito huu wa kwenda mbinguni, hatujui mbingu hii iko wapi, si ni kweli? Lakini aliyetuita ni mwaminifu. Rubani wa ndege hii, dereva wa basi hii ni mwaminifu, atatufikisha kule ambao sisi twaenda, ingawa hatujui ni wapi, lakini jambo tunalolijua, tutaishi na yeye milele na milele. Praise the name of the Lord. Kile kilifanya Abrahamu kumfuata Yesu Mungu ni kwa sababu aliambiwa mambo iliyo katika mstari wa pili, na kwa hivyo alipokuwa akisafiri alikumbuka, sina mtoto, lakini aliniambia atanipa mtoto. Aliambiwa ya kwamba nimeacha watu wetu, nitafanyika kuwa baba wa taifa. Kwa hivyo nyuma ya mawazo yake alibeba mambo haya, ingawa hakujua destiny yake iko wapi. Praise the name of the Lord. And it is my prayer, watu wa Mungu, tunapoendelea na mwito huu, tukubali ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu. Ukihitaji mume safarini, atakupatia mume. Ukihitaji mke safarini, atakupatia mke safarini. Ukihitaji mtoto safarini, utapata mtoto safarini. Ukihitaji utajiri safarini, utapata utajiri wako. Praise the name of the Lord. Ukihitaji mahali pako pa kuishi, Mungu wetu katika safari hii atakupatia mahali pako pa kuishi, kwa sababu aliambia Abraham, toka, nitakufanya kuwa baba wa taifa. Praise the name of the Lord. Na safari hii haikuwa rahisi. Kwa hivyo hata safari yetu sio rahisi vile tunavyofikiria, watu wa Mungu. Na kile kinafanya iwe ngumu ni mambo machache kama sita ambayo nitakupatia. Jambo la kwanza lile ambalo linafanya safari hii kuwa ngumu, it is when we face resistance along the way in this journey. Utapata resistance. Praise the name of the Lord. Utapata resistance. Watu watakataa, hata kama wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu, hata kama wewe unanena na ndimi, wakati mwingine you will face resistance, and when you face resistance, the journey inakuwa ngumu. Praise the name of the Lord. Joseph faced resistance. Aliposema vile Mungu amemwambia katika ndoto, na akaona ya kwamba Mungu anamuita kwa mambo fulani, lakini kutoka kwa familia yake, sio kutoka nje, kutoka kwa familia yake, akaanza kufeel resistance. Lakini alielewa Mungu yule aliyenitokea usiku, wakati hawa ambao wanaonipatia resistance hawakuwemo. Kwa hivyo hata kama itakuwa namna gani, sitaondoka kwa hii njia. Praise the name of the Lord. Sitaondoka kwa hii njia, kwa sababu hawa the ones that are bringing resistance to me hawakuwepo nilipokuwa ninaota, nilipokuwa ninaona, wao hawakuwepo. Kwa hivyo akakwamilia kwa safari yake. Tutakapokuwa tukimaliza somo hili, isipokuwa si leo, nitakuonyesha vile baraka hizi mtu anazipokea katika safari hii na vile unaweza zipoteza katika safari hii. Praise the name of the Lord. Number two, when we are in this journey of our calling, we face darkness. We face darkness. Sometimes hata kukiwa mchana unaona kama ni usiku, na unaona kama aliyekuita hakuwa haki. Kwa nini usiku? Kwa nini darkness? Kwa nini naongea mambo ya darkness? Ni wakati ambapo unaona hakuna dalili yoyote, hakuna dalili yoyote ya kesho kuwa nzuri, ya safari hii kuwa rahisi. We face darkness in our lives as we walk in this journey. No wonder Daudi akasema, if you read Psalms 23, no wonder Daudi akasema, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. Praise the name of the Lord. If you ukienda hapo chini, ndio utaona kwa nini anasema hivyo. Give me verse 2. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. Verse 3. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. Verse 4. And even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. David alikuwa amepitia jambo ambalo linakaa kama usiku na kama linakaa kifo. Valley, the valley of the shadow of death. Na alipoingia ndani yake, anasema ya kwamba sikuogopa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nami. Praise the name of the Lord. In this journey, nataka kukwambia kwamba katika mwito huu tulioitwa na Mungu wetu, wakati mwingine tuna face darkness, but don't fear. The Lord is with you. Mungu yuko pamoja nami. Number 3, what makes this journey to be difficult? Sometimes we doubt. Sometimes we doubt ourselves, and also we doubt even God himself. Tuna doubt. Na ukitaka kujua, in chapter number 17, the book of Genesis, Abraham anauliza Mungu, si uliniambia utanibariki na mtoto? Na ninapoangalia nyuma na miaka yangu, ni huyu tu wa mjakazi ambaye ataweza kunirithi. Lakini Mungu anamwambia toka nje. Sasa niko karibu sana niweze kukubariki. Na anamwambia toka nje, vile utakavyoangalia na macho yako itaweza kuona, huko ndio nitakubariki. Praise the name of the Lord. Akamwambia pia angalia juu, ukiweza kuhesabu nyota za angani, uzao wako utahesabika. Kama utaweza, uzao wako hautahesabika. Mungu anamkumbusha, wewe ndio unaona kama umechelewa, mimi kama Mungu sijachelewa, ahadi yangu ingali inasimama. Nataka kukwambia mtu wa Mungu uliye katika ibada hii, ahadi ya Mungu ingali imesimama. Mungu wetu hajachelewa. Mungu wetu si wa majira, atafika kwa wakati wake.
Sisi ndio tuongozwa na majira na tunaona kana kwamba amechelewa. His promise still stands. Praise the name of the Lord. Even when we doubt ourselves, the promise of God still stands. Number 4. Sometimes when we are in this journey, tunapata magonjwa katika maisha yetu, katika familia zetu, na ni kana kwamba magonjwa haya yametumwa kufanya makao kwetu, kwa familia zetu na kwa ndugu zetu na dada zetu, kwa waume wetu na kwa watoto wetu. Na wakati mwingine wajiuliza, magonjwa kama haya inatoka wapi kwa mtu ambaye anamwamini Mungu? Mpaka mtu anaenda kutafuta njia ya kujisaidia. I want to tell you, cling to him, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Sometimes, number 5, we face rejection. We face insults. We face persecutions. Sometimes we suffer, not because we are sinners, not because we have wronged God, but we suffer a lot along the journey. We suffer a lot. Number 6, we sometimes, as we aim, we miss the target. As we aim in this life, when we are in the calling, sometimes we miss the target. Na unasema ya kwamba mimi ninamwamini Mungu, na wakati mwingine unaomba, unakesha kwa maombi, unaenda hata kule kwa una nyumba za maombi, unajificha huko ukisema ya kwamba baada ya miaka 2 nataka kuwa hivi. Miaka 2 inaisha na hujapata kile ambacho ulikuwa umeenda kutafuta kwa mwezi mzima kwa maombi ya kufunga, kukula na kunywa, and you miss the target. Praise the name of the Lord. But even if we miss the target, our God still lives. Praise the name of the Lord. When Job missed the target of life, wakati alipokuwa tajiri na siku moja akajikuta hana kitu, alisimama in the book of Job chapter number 19 and verses number 25, anasema, I know my Redeemer liveth. And today I am here to tell you, your Redeemer liveth. Praise the name of the Lord. Even when you miss the mark, your Redeemer liveth. Your Redeemer liveth. Strengthen yourself in the Lord and say, even though I have missed the mark this year, oh, even though I have missed the mark, my Redeemer liveth. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine unaweka biashara inakosa kufaulu, but your Redeemer still liveth. There is tomorrow. Bwana asifiwe. I have come to tell you, church, our Redeemer liveth. As long as we are in this journey and we miss the mark, we miss the target. Oh, I have come to remind you that our Redeemer liveth. Our Redeemer lives. And even today, he is alive. Ya Kiswahili inasema, najua mtetezi wangu yu hai. Ninaomba mtetezi huyu aliye hai akatetee maisha yako. Kama uko ndani ya mwito huu, akakubali. Na niseme hivi, wakati mwingine twafikiri tuliokoka ndio tumfanye Mungu favor. Praise the name of the Lord. It is wrong. Hatukuokoka tumfanye Mungu favor. Ukiweko na kama hauko, ni vizuri nikwambie Mungu wetu hana hasara. Kwa hivyo, na inasemaga hivi, najiambiaga moyoni mwangu, and I do share with many people, and I want to share with you today. Those people who happen to enter into my office, I share with them, and I want to share with you today. Na nikwambia kwamba Nilipokuwa nikiokoka, sikuokoka ndio mchungaji, niliokoka niende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sikuokoka nipate huyu mke wangu. Mke wangu tulipatana na yeye tukiwa katika safari hii. Na hata siku ya leo nataka kukuambia, hata wewe haukuokoka ndio upate mali, ndio upate mambo mengine, uliokoka ndio uende mbinguni. Siku ya leo mwito wetu ni wa kwenda mbinguni. Praise the name of the Lord. Mwito wetu ni kukumbushe. Mungu akikukuta njiani akupatie gari, wasema haleluya, hii ni ya kunisaidia niweze kumngojea Mungu. Mungu akipatana na wewe kama ni kijana, akupatie mke kijana wa kukuoa, oh, shukuru Mungu na useme huyu hata niondoa kwa safari, kwa sababu amenikuta katika mwito. Bwana asifiwe sawa. Ukitajirika katika safari hii, ukipata mali kuliko wengine, unasema haleluya, umenipatia mali Bwana, niweze kukojea vizuri, lakini mali hii isinitoe kwa wema wako, kwa sababu imenikuta nikiwa katika mwito huu. Praise the name of the Lord. Nikupatie jambo moja, then I pray with you and we shall continue from there on Sunday. Why? Nipatie a few things about this calling. Few things about this calling. Mambo machache kuhusu mwito huu. Nikupatie moja, baadaye tuweze kuongea. Lakini kabla nitakupatia hii, okay, wacha nikupatie tu ndio tuweze kusoga, ndio niweze kutumia dakika 5, then I pray with you. This kingdom, this calling of the kingdom of God is about living and cleaving. It's about living and cleaving. This kingdom or this calling, when you are called na umekubali kuitika, it is all about living and cleaving. And a good example of this is, a good example is the marriage. Good example of this point is marriage. And I want to give you, cleaving is to be united. Cleaving is to be united. Cleaving is to be glued together and you become inseparable. Cleaving is to be glued together and you become inseparable. Hakuna kitu kinaweza kukutenganisha na kile ambacho umejishikanisha nayo. Are we together? In this calling, Abraham was called to leave his family, to leave his people, to leave his country and cleave to God. Ingawa kunaweza kuwa na magumu. Ndio mtu mmoja akasema misi ni keki ni dogo. Praise the name of the Lord. Misi ni keki dogo. I don't know what it means, but nilisikia hivyo, misi ni dogo. Na hata mimi nasemanga hivyo, misi ni dogo. But what am I saying? Mtu anaweza kuwa na kuwa kule ameolewa, wote ni wazimu. Na hata mume wake anaweza kuwa mwenda wazimu, lakini yeye anasemanga huyu si mwenda wazimu, kwa sababu hawa wengine ni wanauko, lakini huyu ambaye amekupatiana na yeye ni wa. Anashikamana na yeye vizuri, ana clip kwake, anaweza jua uzito, anaweza kuwa jua wepesi. Praise the name of the Lord. In this calling tunajua wepesi na ugumu wa ufalme huu, na hatuondoki kwake. Praise the name of the Lord. Hatuondoki. Hatuondoki kwake.
Me Matthew chapter number 9 and verse number 9. Matthew 9:9. Me Matthew 9:9. As Jesus went on from there, he saw a man named Matthew sitting at the tax collector's booth. "Follow me," he told him, and Matthew got up and followed him. I am talking about it is reaping and cleaving. Matthew was a tax collector. He had a job to do, isn't it? Bwana asifiwe sana. He had a job to do because the Bible says that he was a tax collector and he was sitting. He was sitting at his booth. He was in his office. Are we together? Naweza, sijui vile naweza elezea jambo hili. He was in his office. Lakini Yesu alipopita kwake akamwambia, "Matthew, I have good things for you other than what you are doing today." Akamwambia, "Nifuate." Na Matthew akaacha ofisi akafuata mtu ambaye hana ofisi. Bwana asifiwe sana. Akamfuata, akaacha mshahara, akafuata mtu ambaye hana mshahara. Praise the name of the Lord. Lakini alipoambiwa fuate, akamfuata Yesu. Na alipomfuata Yesu alipata mambo mazuri. Praise the name of the Lord. It is reaping and cleaving. Aliacha booth yake akafuata huyu hata kama hana kitu, akamfuata. Ni kwa sababu kufuata yeye kuna baraka kuliko kukaa kwa booth. Mwathani Yesu. Na tunapo cleave kwake. Lastly, give me Romans chapter number 8, that 7, so that I may pray with you. Nataka kukuweka. The Bible says in the book of Matthew, Romans chapter 8 and verse 7. Let's read together. If you can see the screen. Let's read together. Let's read all of us kwa sauti. Through him who loved us. Oh my God. In all things, we are more than conquerors through him who loved us. Aliyekuita alikuita kwa sababu ya upendo. Aliyeita Abrahamu alimuita kwa upendo. Aliyeita vijana hao tumeona wanne katika Mathayo, aliwaita kwa sababu aliwapenda. Bwana asifiwe sana. Na katika yeye aliyetupenda, we are more than conquerors. We are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi tunaowajua walioshinda. Praise the name of God. Kama kuna mshindi yoyote ambaye unayemjua aliyeshinda, wewe ni zaidi yake aliye katika Kristo Yesu. Give me the other verse. 38. For I am convinced that neither death nor life, when you cleave to him, when you cleave to Christ Jesus, the Bible says, I am convinced neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Bwana asifiwe. I am persuaded, I am convinced ya kwamba hata kama ni juu, hata kama ni chini, hata kama ni maisha haya, hata kama ni maisha ya kesho, oh my God, hata kama ni umaskini, hata kama ni utajiri, hata kama ni afya, hata kama sina afya, I am fully persuaded. I am convinced nothing, nothing, nothing can separate me from the love of Christ. Nothing can separate me with this man that I loved.
and I cleaved unto him. Praise the name of the Lord. Siku ya leo nataka kukuambia kwamba ni vizuri ukapatana na huyu Yesu katika mwito huu aliyetuita nao. Yeye ni mwaminifu, hata kama wewe ni mgonjwa, yeye ni mwaminifu, kwa sababu yeye ndiye huponya magonjwa. Praise the name of the Lord. Usikubali upweke wa maisha ukutenganishe na huyu aliyekuita katika mwito huu, katika jina la Yesu. Why? Because I am fully persuaded. I am convinced that neither death, hata kifo kikija, sitaachana na safari hii. Aliyeniita katika mwito huu, sitaachana na yeye katika jina la Yesu. Simame na miguu yetu. Are you convinced? Bwana asifiwe. Are you convinced? Are you fully persuaded? Are you convinced ya kwamba katika maisha haya hakuna kitu kinaweza kukutenganisha na upendo wa Mungu? Praise the name of the Lord. Abrahamu hata kama hakuwa na mtoto, alipokubali mwito hakukubali kutoka kwa mwito ule. Praise the name of the Lord. Watu wa Mungu, usikubali kuondoka katika mwito ule. Cling unto him, call unto him, and he is faithful. Ataweza kukuhurumia na kukuondoa katika shida hii. May God bless you. May God bless you. And be convinced, neither death nor life, oh, no powers. Praise the name of the Lord. Hata ukiwa uko namna gani, don't, usikubali kudanganyika katika jina. Inua mkono wako. Unaweza kumwambia Mungu, usikubali niondolewe na kitu chochote. Siwe unajua mambo yote ambayo inaweza kukuondoa katika ufalme huu. Wakati mwingine ni mashida ambazo unapata katika familia. Wakati mwingine ni mambo ambayo unapatana nayo kule uliolewa, kule ulioa, kule watoto wako, biashara yako, mwili wako, wakati mwingine hata umbo lako. Wakati mwingine unasema mimi sio mrembo kama wale wengine, lakini tunasema ya kwamba kitu kirefu ama kifupi kisikutenganishe katika mwito huu, katika jina la Yesu. I am convinced ya kwamba mimi sitaondolewa na jambo lolote, na ninaomba Mungu akaweze kunisaidia katika jina la Yesu. Hallelujah. We bless the name of the Lord. Rima kayando robozeka. Call upon the name of the Lord. Mwambie akaweze kukujalia neema ya kukaa katika mwito huu katika jina la Yesu. Wakati mwingine unaona giza, wakati mwingine unakataliwa, wakati mwingine kunakuwa na resistance, wakati mwingine unaona giza, lakini yeye ni mwaminifu. As we go through the valley of the shadow of death, I will not fear any evil because the Lord is with me. Ijapokuwa utapita kwenye maji mengi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Safari hii wakati mwingine kwa sababu ya kukataliwa inakuwa ngumu. Safari hii wakati mwingine twapata giza njiani, twapata magonjwa, twapata majeruhi, twapata madharau. Hata kwa wale ambao tuliwaamini sana twapata madharau, lakini I'm convinced katika mwito huu. Wacha tuombe pamoja katika jina la Yesu. Let's pray together, let's pray together. Inua mkono wako juu mbele za Bwana wetu. Pengine unahitaji mbele za Bwana. Amini Mungu siku ya leo ana uwezo wa kuguza maisha yako. Ukiwa katika mwito huu, pengine umeona giza hapo maishani, lakini siku ya leo nataka kukuambia kwamba kuna mwangaza Mungu ameuandaa kwa maisha yako.
Pengine umekataliwa, lakini Mungu wetu siku ya leo, kwa sababu ya kukataliwa kwake, inaona ukipata bahati yako katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba wetu, wewe uliye juu mbinguni, wewe watupenda sana, wapenda kulisifu na kuliinua jina lako. Siku ya leo Bwana umetuzungumzia kuhusu mwito wetu. Na inaomba ya kwamba Mungu, kwa sababu hao wote ambao wamefika siku ya leo umewaita, ninaamini ya kwamba Bwana mwito ambao umewaita nao sio mwito wa siku moja. Siku ya leo Bwana, si ukubali Mungu wetu ukaweze kuondoa giza iliyo mbele ya wapendwa hawa. Wengine ni giza ya jamii, wengine Bwana ni giza ya familia, wengine ni giza ya biashara, wengine ni giza ya maisha yao, wengine ni giza ya watoto wao, wengine ni giza ya kule ambao waliolewa, wengine ni giza ya kule ambao tumeoa. Tunaomba siku ya leo Bwana ukaondoe giza hii, na ili safari yetu iwe rahisi, na ili mwito huu ambao umetuita nao uwe rahisi Bwana. Tunakubariki na tunaliinua jina lako. Kama vile Bwana ulitembea na Abrahamu ulipomuita, twaomba ukatembea pamoja nasi hata wakati tunashaka, unatuita na unatutoa nje na unatuonyesha makuu kama vile ulimuonyesha. Ninakuomba Bwana wetu, usikubali tufie njiani ama tufifie njiani. Refresh our lives, O Lord. Refresh our lives, O Lord. Refresh our marriages, O Lord. Refresh our businesses, O Lord. Refresh even our place of work. Refresh us, Lord. Refresh us, Lord, in this journey, in this calling, Lord. Refresh us, Lord, in Jesus' mighty name. Ninakuomba Bwana kaweze kutembea pamoja nasi. Ambaye mnaona kukataliwa Bwana kwa aina yeyote katika maisha yake, tunaomba Bwana umuondoe katika room ama katika ulimwengu wa kukataliwa na umweke katika ulimwengu wa kukubalika kupitia kibali chako. Inaomba kibali mbele ya wazee na wamama na wavijana walio katika nyumba hii katika jina la Yesu. Inaomba kibali. Inaomba kibali. Vijana wengine wetu Bwana wamekaa katika wokovu miaka mingi na wanauliza, wanashaka kama watapata jamii. Mungu wetu umetukumbusha tulipopatana na wewe. Mungu ulituabiria mbinguni, ukitupatia familia tunasema haleluya. Na kwa hivyo Mungu, ninaombea vijana hawa, fungua milango yao, walio katika ibada hii na waliokuwa katika ibada ya kwanza. Mungu wetu ninawaombea. Mungu usikubali wakate tamaa katika mwito huu, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukawajalie neema yako katika jina la Yesu. Pengine Baba wetu tumechoka na kugojea kama vile Abrahamu alivyochoka. Naomba Bwana ukatutoe nje kama vile ulivyomtoa nje alipokuwa akijiongelesha, akijiuliza maswali mengi. Nasi Bwana tuwajiuliza maswali kama hayo. Tuomba Bwana ukaweze kushibisha maisha yetu. Oh Mungu, siukubali kushibisha maisha yetu. Mungu, siukubali kutuletea utele wa mbinguni. Andaa meza yetu ya utele katika jina la Yesu. Nabarikisha wapendwa hawa, jina lako litukuzwe. Bwana, wanapoondoka katika ukumbi huu, ninaomba Bwana amani yako ikaandamane pamoja na wao. Naomba Bwana ukawalinde, ukawahifadhi katika siku hizi ambazo ni za ubaya. Mungu wetu, twaomba ukawalinde popote watakapoguza Bwana Mungu, wasipatane na ubaya wowote. Miguu yao isikanyage mahali pana ubaya, mikono yao isiguze mahali kuna hatari, katika jina la Yesu. Linda miguu yao, mikono yao Bwana, na pia vikao vyao viwe ni vya watu ambao Bwana wana nia moja kama wao, katika jina la Yesu. Naomba Bwana hata urafiki usije ukawatoa Katika neema hii, katika jina la Yesu. Twakuinua na twalibariki jina lako. Na wabariki na baraka za kuhani wanapoondoka, kama vile ulivyoambia Musa. Umati unapotawanyika, wabarikiwe na baraka za kuhani. Kaambia Musa, ambia Aroni, akabariki umati unapoondoka na baraka za kuhani. Hivyo Bwana, kama kuhani wa madhabahu haya yako, na wabarikisha watu hawa na baraka za kuhani katika jina la Yesu. Wabariki na wainue, ukawalinde na ukawahifadhi, ukaondoka pamoja na wao, tembea pamoja na wao, watangulie hata wiki hii, wasipate ubaya wowote kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba Mungu wetu, wanapoenda kutafuta wakapatane na kile ambacho wanaenda kutafuta katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu wetu wabariki na wainue wiki hii yote, na waombea baraka zako, na ni katika jina la Yesu omba na kuamini. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Tunaweza keti kwa dakika moja tu. May God bless you. May God bless you. Yes. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Nimeokoka. Kristo ni Bwana, ni rafiki yangu na tumefurahi sana kumuona katika jina la Yesu. Shukuru sana kwa sababu mkifika hivyo